Katika watu ambao unawategemea kwamba wanaweza kaleta Grammy Tanzania, kuna Harmonize, kuna Marioo, unaona? Yaani unaona katika kile kilisa ambacho walipanga wao, sijui top 10 artist in Tanzania, wasanii wa WCB hakuna hata mmoja ambaye naweza kumweka. Na kwa pia haki ya Mungu, kuna wasanii ambao walifanya kazi kubwa mwaka 2020, 2022. Ah, kaka sikiliza, mimi nilikwambia kwamba ni timu Kiba, unaona? Alikiba mwenyewe kwenye nafasi ya pili simuweki. Mimi nampenda kwa sababu ya lifestyle ambayo anayoishi, nampenda sana tu kwa sababu hata mama yangu ni nani, ni fanzi wake. Mama yangu yani, kwa Alikiba huwezi kumwambia kitu, ni fanzi wake kabisa, yani ile kindakindaki. Alikiba akitoa mziki kabla mimi, unajua kwamba vijana sisi ndo tunachezea simu sana, tunachezea hii mitandao sana, lakini mama ndo wa kwanza kuniambia, hebu angalia mtandaoni, Alikiba ametoa nyimbo. Unaona? Na mama yangu ni mtu wa karne kama ya 70, kwenye 70 huko 60 na imagine mpaka leo hii ananiambia, "Angalia Alikiba ametoa nyimbo," lakini katika nafasi ya pili simuweki, nisiseme uongo. Yaani mimi nikikupangia top 10 yangu utashangaa, utashangaa kabisa. Top 10 yangu namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni Marioo. Unasikia? Namba 2 ni Marioo. Namba 3, hiyo ni 2022. Namba 3 namuweka Jay Melody. Bro, yani nakupenda mpaka ikavuruga South Africa kaka, yani hapo tusi, yani babu, yani utoe nyimbo ikubariki South Africa, watu wanajisnap nayo, sijui wana TikTok nayo. Muziki wa kibongo flava. Ah, acha kabisa. Namba 3 katika wasanii wa kibongo, katika wasanii wa kibongo Marioo ya Marioo, yani kwa Debeni, unaona Debeni ni mtu ambaye anaweza akapiga show kabisa akajaza mpaka uwanja, ama piano zake kabisa zinaelewa, yani wanazielewa mpaka hata klabu nazo tembelea kabisa, zinapigwa yeah. Lakini hata sijui huyo Diamond kama yeye anajiona mkubwa eti anataka kwenda sijui yuko Marekani, aje kwanza kupiga show, aje kupiga show South Africa, ndio tutakubali ukubwa wake. Eh, aje apige show South Africa, tutakubali ukubwa wake. Maana unaona wakiwa kwa hilo jiji la Mama Samia hilo, hey, wanajiona wakubwa, kumbe hawana lolote mzee. Sikufichi, sikufichi, sikufichi. Yeye anajidai, anasema kwamba katika sijui alisema kwamba katika top 3 ya wasanii wakubwa Afrika yumo. Yeah, alisema hivyo kwenye nani interview kwenye kile kituo chao.
Katika watu ambao unawategemea kwamba wanaweza kaleta Grammy Tanzania, kuna Harmonize, kuna Marioo, unaona? Yaani unaona katika kile kilisa ambacho walipanga wao sijui top 10 artist in Tanzania, wasanii wa WCB hakuna hata mmoja ambaye naweza kumweka. Na kwa pia haki ya Mungu, kuna wasanii ambao walifanya kazi kubwa mwaka 2020, 2022. Ah, kaka sikiliza, mimi nilikwambia kwamba ni timu Kiba, unaona? Alikiba mwenyewe kwenye nafasi ya pili simuweki. Mimi nampenda kwa sababu ya lifestyle ambayo anayoishi, nampenda sana tu kwa sababu hata mama yangu ni nani, ni fanzi wake. Mama yangu yani, kwa Alikiba huwezi kumwambia kitu, ni fanzi wake kabisa, yani ile kindakindaki. Alikiba akitoa mziki kabla mimi, unajua kwamba vijana sisi ndo tunachezea simu sana, tunachezea hii mitandao sana, lakini mama ndo wa kwanza kuniambia, hebu angalia mtandaoni, Alikiba ametoa nyimbo. Unaona? Na mama yangu ni mtu wa karne kama ya 70, kwenye 70 huko 60 na imagine mpaka leo hii ananiambia, "Angalia Alikiba ametoa nyimbo," lakini katika nafasi ya pili simuweki, nisiseme uongo. Yaani mimi nikikupangia top 10 yangu utashangaa, utashangaa kabisa. Top 10 yangu namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni Marioo. Unasikia? Namba 2 ni Marioo. Namba 3, hiyo ni 2022. Namba 3 namuweka Jay Melody. Bro, yani nakupenda mpaka ikavuruga South Africa. Kaka, yani hapo tusi, yani babu, yani utoe nyimbo ikubariki South Africa. Watu wanajisnap nayo, sijui wana TikTok nayo. Muziki wa Kibongo Flava. Ah, acha kabisa. Namba 3 katika wasanii wa Kibongo, katika wasanii wa Kibongo Marioo. Ya Marioo, yani kwa Debeni. Unaona Debeni ni mtu ambaye anaweza akapiga show kabisa akajaza mpaka uwanja. Ama piano zake kabisa zinaelewa, yani wanazielewa mpaka hata klabu nazo tembelea kabisa, zinapigwa. Lakini hata sijui Diamond kama yeye anajiona mkubwa eti anataka kwenda sijui yuko Marekani, aje kwanza kupiga show, aje kupiga show South Africa, ndio tutakubali ukubwa wake. Aje apige show South Africa, tutakubali ukubwa wake. Maana unaona wakiwa kwa hilo jiji la Mama Samia hilo, hey, wanajiona wakubwa, kumbe hawana lolote mzee. Sikufichi, sikufichi, sikufichi. Yeye anajidai, anasema kwamba katika sijui alisema kwamba katika top 3 ya wasanii wakubwa Afrika yumo. Yeah, alisema hivyo kwenye nani interview kwenye kile kituo chao.